Aliniambia Embu oye, aliniambia ati hapa Embu iko kura ya Kasongo imebaki. Iko kura ya Kasongo hapa? Iko kura ya Kasongo hapa? Aende asiende? Aende asiende? Jambo la pili, mimi nataka niwashukuru sana watu ya Embu, watu ya Manyatta hii kwa kutuchagulia huyu kijana. Huyu kijana Mheshimiwa Mukunji. Hapa kwa Mheshimiwa Mukunji, hapa mlipata kila kitu. Inawezekana kwa senator mlianguka kila kitu, lakini hapa kwa Mukunji mlipata kila kitu. Lakini mimi nataka niwaulize swali watu ya hapa Embu. Huyu Mukunji alipelekwa kotini, akaambiwa ati yeye amechajiwa na kesi inaitwa terrorism. Na mtu alimpeleka hapo kotini anaitwa William Ruto. Mimi nataka niwaulize watu ya Embu, kati ya huyu Mukunji na William Ruto, nani terrorist? Kati ya Mukunji na William Ruto, nani terrorist? Kati ya huyu na William Ruto, nani terrorist? Wacha tukwambie wewe William Ruto. Wewe William Ruto. Wewe William Ruto. Wewe William Ruto wewe. Wewe William Ruto. Wewe William Ruto. Wacha tukwambie William Ruto. Tunakuheshimu lakini hatukuogopi. Tunakuheshimu lakini hatukuogopi. Hawa vijana unatesa hawa wakiongozwa na Mheshimiwa Mukunji na watu ya Mount Kenya ambao unaita wakabila, ambao unaharibu biashara zao. Sisi ndio tulikufanya rais wa Jamhuri ya Kenya. Wewe William Ruto wewe. Wewe. Wewe William Ruto wewe. Wewe. Na ndio kodo tutwara. Nego kana ti huo. Aende asiende. Aende asiende. Hatukuogopi, tunakuheshimu. Jambo la pili, hii watu ya Mount Kenya ambao unasumbua hawa, ukisita sisi wa kabila, siku ile ulitaka kuwa rais, watu ya Mount Kenya hii, watu ya Embu hii walisimama na wewe. Niguo kana ti huo. Sisi tulikuchagua wewe William Ruto wewe. Wewe ambao unatusumbua wewe. Wewe unatuita wa kabila wewe. Kama sisi tulitengeneza serikali yako, sisi tulijenga serikali ya huyu mtu. Niguo kana ti huo. Kama tunajua kujenga, tunajua kubomoa. Niguo kana ti huo. Tubomoe tusibomoe? Tubomoe tusibomoe? Watu wanasema tubomoe ni wa Embu oye! Embu oye! Huyo Rigathi Gachagua ambaye ulifukuza kwa kiti, wewe William Ruto wewe. Siku ile ulitaka mwanaume kamili ya kusimama na wewe. Mtu alikuwa hapa wa kusimama na wewe, alikuwa anaitwa Rigathi Gachagua. Niguo kana tiguo. Kama tulikufanya mkubwa, hata Rigathi Gachagua tunaweza fanya yeye mkubwa. Niguo kana tiguo. Kwanza wewe ni sawa sawa, anaongea lugha yetu. Hapana, wewe ulikuwa unadanganya sisi. Ukikuja hapa Embu unatuambia mwathani agocwo. Ati Ngai ni mega. Enda ciothe kwenda huko na hiyo. Embu oye! Embu oye! Kwenda huko na hiyo mwathani. Kwenda huko. Yote yawezekana. Yote yawezekana. Yote yawezekana. Yote yawezekana. Aende asiende? Aende asiende? Mwisho, wewe William Ruto, siku ile ulichaguliwa kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya, ulipata Kibaki amefanya masomo ya bure. Uhuru Kenyatta akatusaidia ya secondary imekuwa ya bure. Wewe William Ruto, inawezekana watu wanakuadvise ni watu kama Oscar Sudi, mtu ya class 3. Mtu anaitwa Farouk Kibet, mtu ya class 4. So wewe hauoni hata ile mtu yenu hapa anaitwa Mundeke sijui class ngapi? Class ngapi? Class ngapi? Class ngapi? Nyinyi ndio mnamjua class ngapi? Aliachia class ngapi? Class ngapi? Nani walisoma naye class ngapi? Ai, hata nyinyi wote hebu class 2. Inawezekana watu nasikiza ni watu hawajasoma, lakini watoto wa Kenya utawapatia masomo, upende usipende. Kama hiyo kazi ni ngumu, William Ruto, uko na option mbili. Embu oye! Uko na option mbili. Katiba ya Kenya inasema ukichoshwa na kazi unaweza resign uende nyumbani. Niguo kana tiguo. Jambo ya pili nasema ukikufa hauwezi kuwa rais. Kama imekuchosha kazi, enda nyumbani, chukua kamba, jinyonge, enda Sayuni. Embu oye! Embu oye! Sasa mwisho mimi nataka niwaulize, huyu kijana wangu anaitwa Mukunji, mnampangiaje? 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 Ametosha hajatosha? Anatosha hajatosha?
Embu anatosha hajatosha? Wacha nione watu wanasema Mukunji anatosha, anatosha. Na wewe Mukunji, haki ya Mungu. Wewe Mukunji, haki ya Mungu. Wewe Mukunji, haki ya Mungu. Wewe Mukunji kayo tura muoyo. Mukunji kayo tura muoyo. Aki usiwahi fanyia hawa watu vile wamefanyiwa na yule gavana amechagua. Usiwahi tuma askari wako wakuja wapiga vijana. Niguo kana tiguo. Usiwahi tuma askari wako wakuja wapiga vijana. Niguo kana tiguo. Mwisho, si mmesikia kiongozi wetu ameenda huko Amerika? Mmesikia ameenda Amerika? Ametuachia kazi ya kusukuma Kasongo. Tuendelee ama tuache? Tuendelee ama tuache? Tunaweza ama hatuwezi? Tunaweza ama hatuwezi? Sasa huyu kijana anaitwa Mukunji huyu ni kati ya ile jeshi ya Riggy G ambayo imepangwa kutusaidia kusukuma Kasongo. Kwa hivyo nyinyi kama watu wa Embu lazima mtupatie ruhusa ya kuwa tunatembea na Mukunji. Mnatupatia ruhusa? Mnatupatia ruhusa? Wacha nione watu wanapatia Mukunji ruhusa, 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 ruhusa. Wewe Mukunji, usiniambie ni watu ya Embu wamekukataza, kwa sababu nimekuombea ruhusa na wakanionyesha. Kesho tuko Murang'a. Oke kana dawa oke. Akuja masikuje? Akuja masikuje? Monday tunaenda Narok. Akuja masikuje? Wewe hapana kaa nyumbani sana. Inaweza kweli tulioa juzi. Ni ukweli iko kazi mingi tunafanya ya kuongeza kura. Lakini hiyo kazi yote inaweza ngoja mpaka tufukuze Kasongo. Niko kana tiguo. Niko kana tiguo. Asanteni sana watu wa Embu, Mwathani amurathime. So hapa tuko na Gitungati. Mtu anatuongoza huko Murang'a. Senator wa Murang'a, Senator Joe Nyutu.
Embu oye! Mwathani agocwo. Mnasemaje huku? Ati mnasemaje? Mimi nilifikiria ni Murang'a tu anasema one term. Ati mnasemaje? William Ruto mwizi, muuaji, aende asiende? Aende asiende? Basi watu wa Embu tumekuja huku kuleta huyu kiongozi mwenzetu Mukunji. Huyu anatosha hatoshi? Anatosha hatoshi? Tunataka tukiwa tumesimama hapa Embu tuambie William Ruto aachane kabisa na vijana wetu. Ameua vijana wetu, sasa ameanza kunyemelea viongozi vijana. Mukunji ni mwanaume si mwanaume? Wakati kijana wetu hapa Embu anaitwa Billy Mwangi aliposhikwa mateka, ni nani alimtetea hapa Embu? Ni nani alimtetea hapa Embu? Mtashikilia Mukunji? Mtashikilia Mukunji? Sisi tunataka tuambie William Ruto kwa sababu anatusikia na anatuelewa tukiongea kwa lugha hii. Mzee Kibaki alianza masomo ya bure. Ni kweli kama ama si kweli? Uhuru Kenyatta akaja akaendeleza masomo ya bure. Ni kweli ama si kweli? Saa hii tunaambiwa kwamba kuanzia next term ati wazazi watakuwa wanalipia watoto, hakutakuwa na fedha za serikali. Mugaibu! Mugaibu! We want to tell William Ruto. We want to tell William Ruto, sisi tulizaliwa tukaambiwa kwamba elimu ndiyo mwangaza, si ni kweli? Yeyote basi anayetaka kumaliza masomo ya watoto is a leader unto darkness. Ni kweli si kweli? So we want to declare William Ruto today from here in Embu that you are a leader unto darkness. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Wacheni niwaambie, wanawake mko, mama mpo, wanawake mpo, na waulize swali moja tu. Ikiwa mwanaume mmoja ataoa wanawake 10, kila akioa anafukuza, kila akioa mwingine anaenda, tunaelewana? Shida ni kina mama ama ni mwanaume? Shida ni kina mama ama ni wanaume? Sasa William Ruto alifukuza Rigathi Gachagua, juzi amefukuza JB Mo. Ni kweli si kweli? Kule Meru akafukuza Lin.
Akafukuza nani? Linturi kule kwetu akafukuza kijana Ndindi Nyoro. Mimi nauliza, mimi akanifukuza kama chair education committee, akafukuza huyu Methu kama chair lands. Mimi nataka niwaulize, je, ni viongozi wetu wako na shida ama ni William Ruto? Ni William Ruto wako na shida ama ni viongozi? Hiyo ndio sababu lazima afanye nini? Aende akifanya nini? La mwisho nimuulize, je, William Ruto, wewe una shida gani na watoto? Tulimuona akifukuza watoto wa Butere Girls, hataki wafanye mchezo. Na tunajua alikuwa ameiba uwanja wa Lang'ata Road Primary School. Saa hii ameshika vijana wetu mataka na wengine anaua. Je, na umeshika kijana Mukunji, shida yako na watoto ni gani? Nikimaliza, kule kwetu kuna wimbo tulikuwa tunaimba tukiwa nursery school. Tulikuwa tunasema kamushoroge kanyita guku gaikia mukonyo etikaganu. Na kwa kasongo tukainire gaka kasongo kanyita ciana gagaciũraga etikaganu. Bwana Yesu abariki sana watu wa Embu.
Haya, Embu oye! Iko mtu hapa anaitwa Simba, mheshimiwa deputy wa zamani, anaomba kiti ya Runyenjes. Mheshimiwa Simba.
Haya, Simba Simba! Harambee! Harambee! Sasa mimi nikitoka kule Runyenjes niliambiwa hapa ati mnachukia Mheshimiwa Mukunji sana. Ni kweli ama ni uongo? Wapi kelele shangwe ya Mukunji? Asanti. Wakati nilitoka Runyenjes niliambiwa nyinyi ati hamtatokea kumwombea Mheshimiwa Mukunji. Mtamshikilia, mtamshikilia. Nimukunyitirira Mheshimiwa Mukunji. Moni aina njarando wa Embu amanyata. Asanti.
Swali moja tu. Kwa nini anachukia Embu hivyo? Wakati wa maandamano ameua watoto wa Embu wengi sana. Alafu ameshika Bili, si ni kweli? Akashika kijana ya Muturi, si ni kweli? Si juzi ameshika kiongozi wetu hapa. Ni nini tafuta na watoto wetu? William Ruto tunasema wewe ni nini? Alafu nataka kusema sisi kama watu wa Mount Kenya South, sema hii urafiki yetu ya Wiper na DCP hakuna mtu tutakubali akuja katikati. Wale wanajaribu tunaambiwa shetani afanye nini? Shetani afanye nini? Mwisho kabisa, sasa unajua wakati unataka kumaliza dunia unaingia kwa masomo. William Ruto, hii mambo ya masomo imetengenezwa na viongozi mbele yako. Kwa nini sasa unakuja kuhangaisha Wakenya? Tunasema fanya kazi, ufanye nini? Afanye nini? Mungu awabariki, asanteni sana kwa kunisikiza.
Niko hapa na mbunge ya Mukurweini, Mheshimiwa John Kaguchia.
Harambee! Harambee! Mimi naitwa Kaguchia. Na huyu William Ruto, ile siku tutakuwa tumemwangusha akatalie kule State House, mimi kama Kaguchia nitaenda nimugushie kule State House. Mtanisaidia Kaguchia? Mtanisaidia Kaguchia? Fanyeni hapa Kaguchia. Fanyeni hivi Kaguchia. Huyu ndiye Kaguchia aliyekuwa pale Kavutiri kwa kanisa. Wakati nikawekelea ajenda yangu, yule Karinda akakuwa hawezi kutoshanisha akili yake na ya Kaguchia. Akatuma wale magoons ameweka pale kama enforcement officers wakuje wachukue microphone badala ya Ongea kama vile mimi niliongea. Huyu Karinda ni one term, si one term? Karinda ni one term, si one term? Karinda one term. Wewe William Ruto, William Ruto.
Ikulu na tukafanya hivyo. Baadaye
Lakini kuna vile time hii nimetuchenga kidogo, kwa hivyo mtaniruhusu niwatambue, si ndio? Mtaniruhusu nitambue maaspirants.
Yule kiongozi ambaye amesema hata nyoa nywele mpaka William Ruto aende nyumbani.